Mtazamaji wa Bongo Boxing Safari, leo ni Juni mosi mwaka 2024. Tumeuanza mwezi wa sita na tumeanza kugawa mwaka huu wa 2024. Hapa tupo katika ukumbi wa Warehouse Masaki. Usije ukawa unajiuliza ni kitu gani hasa kinaendelea hapa. Zoezi hili ni la kufunga ulingo, na ulingo ni kwa ajili ya pambano la Mtanzania Hassan Mwakinyo dhidi ya bondia kutoka Ghana anaitwa PATRICK ALLOTEY. Na pambano hili lilipaswa kufanyika jana na maandalizi yote yalikuwa ya pambano lifanyike jana, lakini hitilafu ikatokea na ikashindikana pambano kufanyika jana. Hivyo pambano linafanyika leo hapa katika ukumbi wa Warehouse Masaki, na ulingo ndio huo unafungwa kama ambavyo unaona. Ulingo ndio huo unafungwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba pambano hilo linachezwa. Sasa ni saa 4 na dakika 38 za usiku na zoezi la ulingo ndo linaendelea hapa. Tumezungumza na kocha wa Hassani, mmoja kati ya makocha wa Hassan Mwakinyo, anaitwa Kanda Kabongo, ametuelezea mengi. Amesema Hassani amesema iwe jua iwe mvua, anataka kucheza pambano hili na anataka kutetea ubingwa wake. Lakini kubwa zaidi ambalo kocha ametueleza ni kwamba Hassani kama atacheza hili pambano pasina kuwa na mkanda, basi atavuliwa ubingwa wake, kitu ambacho kitasababisha hasara kubwa sana kwa upande wake. Na ndio maana jitihada zote zimefanyika kuhakikisha kwamba pambano hili linachezwa licha ya changamoto ambazo zimejitokeza kuanzia jana. Na ndio ulingo hivyo unakamilika. Naona vijana wako faster kidogo kuhakikisha kwamba hili zoezi linafanyika. Mashabiki wa Hassan Mwakinyo wameambiwa na kocha wake Kanda Kabongo kwamba wasimkatie tamaa na kwa namna yote ile wasivunjike moyo, kwa sababu yaliyotokea ni mambo ambayo yako nje ya uwezo wa Hassan Mwakinyo, na kwa namna yote ile yeye mwenyewe asingependa ama asingeweza kuona kwamba anafanya mazoezi kwa kipindi chote hiko, lakini suala la kucheza linakuwa lina changamoto. Lakini jana tulizungumza na mpinzani wake PATRICK ALLOTEY, na video ziko hapo Bongo Boxing Safari, tukaongea naye na akazungumza ya kwake machache. Kwa hivyo alionekana kama ni amesikitishwa na ameumizwa na suala la kuto kucheza. Kwa hivyo wanakutana wote wawili wakiwa na hamu ya kucheza. Yeye ametoka mbali, ametoka Ghana, amekuja kwa ajili ya kupigana. Mwakinyo pia amefanya mazoezi kwa muda mrefu kuhakikisha kwamba anatetea ubingwa wake. Kwa hivyo sisi Bongo Boxing Safari tumefika hapa mapema sana kuhakikisha kwamba wewe mtazamaji wetu unapata taarifa ya kila kitu kinachoendelea hapa. Lakini nimearifiwa pia kwamba kuna faiti 4 zitachezwa hapa usiku wa leo, 3 za utangulizi kabla ya hiyo moja ya Hassan Mwakinyo dhidi ya PATRICK ALLOTEY. Ukumbi ni ule ule Warehouse Masaki, na muda mchache tu baada ya ulingo kukamilika pambano litachezwa hapa. Nimemwona pia kocha wa Hassani, kocha wake mkuu Amoma amefika eneo hili kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa. Mimi naitwa Isri Mohamed na nyuma ya kamera anaitwa Asha Kabuga kutokea hapa Warehouse Masaki. Tutakutaarifu, tutakujulisha na tutakuletea kila kinachoendelea hapa. Lakini kwa sasa zoezi ni moja tu la kufunga ulingo ili waweze kupigana. Mkanda ni WBO na rais wake yuko hapa, na leo atashuhudia pambano hilo likichezwa kati ya Hassan Mwakinyo dhidi ya PATRICK ALLOTEY. Na kwa namna yoyote ile naomba niungane na Watanzania wengine kumtakia kila laheri Hassan Mwakinyo. Tunatamani ashinde na tunamuombea dua ashinde, kwa sababu akishinda mkanda unakuwa si wake tu, lakini pia unakuwa ni fahari ya Watanzania, kwa sababu Hassan Mwakinyo ni Mtanzania mwenzetu kutoka kule kaskazini Tanga.